Sasa Soweto wanao si wapo, msafu ni ule ule, eh? Si kama wanajeshi tu, eh? Hapa ni maelekezo tu, wanao wapo, unga upo, tafuteni mboga, changisha vijana wako. Wewe si una watu wako, shida iko wapi? Ila na mimi nikikute chakula hapa, hotpot lipo, weka msosi na mimi nikute wa kutosha.
Baridi fresh. Sawa, nimekuelewa msheria.
Hey!
Fresh, fresh, fresh.
Mwenyekiti, shikamoo.
Marahaba mama, vipi?
Mwenyekiti, na mashtaka yangu nimeyaleta kwako. Wananchi huko wananiongelea mimi mchawi. Mwenyekiti, naomba unisaidie kuambia wananchi mimi sio mchawi mwenyekiti.
Mama, mimi ndio rais wa eneo lote, kila kitu ndio ninaamua, A iwe A, B iwe B, hakuna wa kunipinga mimi. Kuna vitu hivi sivitaki katika eneo langu, sivitaki. Ndio iko hivyo Soweto, sitaki wizi.
Iko wazi.
Nikisikia mtu kaiba, shughuli yake anayo Hey, sitaki.
Au mtu mchawi.
Wewe ungekuwa taarifa za uchawi ningekuwa ninazo mimi. Saizi ingekuwa nishakuwa pruto. Toka, toka. Huna sababu. Mama, fanya kazi zako kama watu wengine.
Sawa mwenyekiti.
Karibu sana. Wewe umeona nini?
Kwani wewe umeona nini?
Unaona kama kayayuka.
Karibu mwenyekiti.
Nishakaribia.
Karibu sana.
Naomba tu usishangae kwa nini mwenyekiti leo amekuja nyumbani.
Nishangae nini sasa? Huo ni wajibu wako mwenyekiti, kuwatembelea wananchi wako, kupita kuwasalimia. Siwezi kushangaa mimi.
Ni kweli, ni kweli. Ni katika wajibu wangu kweli kutimiza. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kimenifanya mimi nije hapa.
Karibu sana.
Nafikiri unaelewa utaratibu mzima wa utawala wangu katika huu mtaa.
Naujua vizuri sana.
Unajua vizuri. Baadhi ya vitu vingi sivitaki, vile ambavyo vitaondoa watu katika maadili, vitaondoa heshima na utawala mzuri ambao sisi tumeamua tuwe nao.
Sawa sawa.
Hivi ni kitu gani kinafanya mama unakubali kukaa na vitu ambavyo sio sahihi katika nyumba yako? Anayefuga mwizi naye ni nani?
Naye ni mwizi.
Naye ni mwizi, si ndio? Sasa mimi nafikiri taratibu zote za utawala wangu unazifahamu. Ni vitu gani na vitu gani sivihitaji hapa. Sasa kwa nini unafanya hivyo?
Nimekufanyia nini mwenyekiti? Lakini mimi hapa kwangu sijaishi na mwizi hata siku moja.
Nafahamu hujaishi na mwizi. Ningepata taratibu hizo mapema pia ningesha kufukuza. Ila nimeshasema kwenye mtaa wangu sitaki vitu vyovyote ambavyo vitatoa sifa ya mtaa. Sitaki waizi, sitaki wachawi, sitaki, yani sitaki, sitaki, sitaki. Sasa kwa nini unaishi na vitu vya aina hiyo hapa nyumbani kwangu, mtaani kwangu? Mimi nimepata stori ya kwanza. Mwanao Zena ni mchawi, tena ni mchawi wa wachawi.
Mwanangu mchawi?
Kwa nini unanifanyia hivi kwenye mtaa wangu? Kwa nini unaishi na wachawi ndani kwako?
Mwenyekiti, unanikosea. Tena unanikosea sana. Zena awe mchawi, uchawi ameutoa wapi? Kwa mfano,
Nimepata malalamiko ya Zena kwa watu. Sikutaka kuliamini kwa sababu mwanzo sikuwa na hizo habari. Lakini nikaja nikaona mimi mwenyewe na kijana wangu uso kwa uso. Amri yangu ni hiyo tu. Sitaki tena kukuona ndani ya huu mtaa wewe na huyo Zena wako. Sitaki. Na kama mtaendelea kuwepo hapa, litakalo kukuta sihusiki na hilo.
Mwenyekiti, hizo ni chuki binafsi. Si unanielewa ninachokizungumza? Huwezi kutoka tu ukaja from nowhere hapa kwangu unaniambia eti mwanao mchawi. Mchawi uchawi ameutoa wapi? Hilo ni geni masikioni mwangu kulisikia. Sijawahi kulisikia wala kuliona. Iweje unipe mamlaka hayo ya kuondoka mtaani kwako haraka hivyo?
Nimemaliza. Tafakari.
Wasielewi. Zena mchawi?
Usiseme.
Kaka. We kaka. Ndugu yangu vipi, mbona upo mbali una mawazo? Shida nini?
Unaenda wapi bwana?
Unaenda kuzurura. Kwani una shida gani? Eh?
Mimi hujua hapa nina tatizo. Lakini kila nikikuangalia wewe nahisi sidhani kama utaweza kunisaidia.
Unajua kakaangu unadharau. Kwa hiyo mimi sikusaidiage au sio? Eh?
Hamna, sina kujua ulivyo. Na mtu wenyewe ambaye mimi nahisi ndo nina tatizo naye.
Mtu gani kwani?
Labda nikuulize swali wewe.
Niulize.
Hivi wewe unavyomjua Zena, ushai kusikia au kuona labda ana pacha yake?
Zena tangu lini wapo wawili?
Ndio maana nakuuliza sasa.
Mimi nikuulize wewe ambaye mtu wako. Zena tangu lini wapo wawili? Kwani kuna shida gani mpaka sijui Zena wawili sijui nini, kwani kuna tatizo gani?
Unajua mimi kuna vitu vinanichanganya. Kila nikifikiria naona yani sipati majibu. Kuna sehemu je tulikuwa tumekaa mimi na Zena. Tunakaa kati tunapiga piga story pale tunaongea, mara ghafla katokea Zena mwingine. Sasa sijui ni pacha wake au ni yani sijaelewa kwa kifupi. Hata nilivyoondoka ondoka katika mazingira yale yani bado sijaelewa mpaka muda huu.
Unajua kakaangu amefurahisha. Zena huyu akawa wawili. Zena huyu akawa wawili tangu lini? Eh? Mimi maana sijawahi kusikia wala sijawahi kuona kwamba pale kwao sijui Zena wapo wawili, sijui mapacha. Wewe tangu lini umeona Zena wapo wawili au wapo mapacha?
Ndio maana unaona niko katika hali kama hii, nawaza. Nimekushirikisha na wewe ili unisaidie mawazo.
Mimi sasa nikuulize kwanza, tuachane na yote. Upo serious kakaangu au unatania?
Kuna siku nishai kutania utani kama huo?
Ah, hujawahi kunitania ndio maana unashangaza. Zena tangu lini akawa mapacha?
Yaani sielewi. Sielewi.
Kwanza sikiza nikwambie. Kwanza tena unachong'ang'ania kwanza kitu gani ndugu yangu? Eh? Manake Zena yule sio marafiki yule. Sio majirani yule. Ashiriki kitu chochote na watu. Na ana rafiki yake huyu mmoja. Sharon tu ndo ninayemjua mimi. Hasa wewe unang'ang'ania kwa kitu gani?
Lakini adui si anaye. Adui yake si wewe. Hivyo wewe usichompendea Zena kitu gani?
Simpendi tu, wewe mtu mdada analinga. Anajisikia, yani anajikuta yeye ndio yeye hapa mtaani. Wewe kwani wewe unamuonaje? Kwanza wewe mwenyewe kakaangu kwanza umempendea nini wewe? Eh? Mbona hapa mtaani wanawake wazuri tu hapo kakaangu, wengine marafiki zangu mimi naweza nikakuunganisha. Wewe kwani Zena hizo wa nini?
Ulikuwa unaenda wapi kwani?
Mimi ndo zangu kwa marafiki zangu.
Endelea na safari zako.
Mimi ndo zangu baadaye akija kuja kunikumbuka nakwambia. Wewe endelea kung'ang'ania.
Danija, Danija, oh Danija,
Nini wewe? Sasa nikwambia tume picha kama hii. Tuma picha kali, tuma picha kali kwa kumhamasisha bosi.
Dajina, Danija bwana.
Ah, Priyanka?
Be.
Sasa unakaa ndani huko muda wote vipi? Njoo bwana.
Nakuja.
Njoo au kuniona?
Nimekuona, mambo vipi?
Kinini hichi?
Hivi vitu vya kwenda na watu wajanja bana.
Wacha wewe, mtoto umepanda hewani.
Mbegu hizi za wachache bana.
Tatoa roho wewe.
Za kawaida tu.
Eh. Ah, okay. Tuachane na hapo. Maana hata vitu vile ninavyoviona humu. Ah, una John Walker?
John Walker ipo.
Shingapi?
70,000.
Okay, Jago Master?
Ipo ndogo.
Shingapi?
Ndogo 65,000.
Okay, embo lete Jago Master.
Haya.
Oh, Danija.
Ah, Priyanka, sorry. Ah, embo niletee glasi ya short glass.
Ya short?
Yeah, short, niletee glasi ya short. Lete short glass.
Oh, Danija, Danija mwaba.
Wewe
Ah, hey, unajua nikinywa hii ndio napata ile energy ya kunywa nini? Jago Master.
Hapana, waruhusu na vinywaji ofisini kwetu. Bosi anakataa.
Bosi anakataa nini? Anakataa nini? Wewe bosi wako mwambie tu Danija nipo.
Hapana, bosi anakataa. Umenikosea sana Mike.
And I'm understanding, I'm understanding it.
Hapana, unakosea.
And I'm understanding and try to understand it.
No, hapana, unaniharibia kazi.
One thing I say that mimi naweka kichwa sawa, sawa. Nishaweka kichwa sawa,
Nachukua hiyo nini? Jago Master ambao umesema shilingi ngapi?
70,000.
No problem, no problem.
Lakini hata pia hapa ipo nyagi, ipo hapa.
Ipo?
Ipo.
Ah, mimi sikujua, basi usijali. Usijali.
Umenikosea.
Nini? Ah, kama Ah, hamna.
Kama kawaida.
Sijapenda lakini.
Buyaka ishatokea, it's okay.
Vipi mbona?
Okay, fine. Ah. Wewe vipi unatoa begi hapo unajua ni nini?
Ah, sorry, sorry, sorry.
Sorry for what? Yeah.
Vipi lakini Mnazozana zozana hapa.
Kama kawa. Ah, unajua nini? Si katika kupita zangu jana katika moja na mbili, si unajua Mnyamwezi, eh? Watu wakaniona, "Oh, Danija umepoa, Danija umepoa." Wakaagiza makonyagi. Sasa hii nikaificha, nikaweka kwenye benki kama banka. Sio nikaja hapa nao. Huu mzozo unaokuta, hii sijanunua hapa. Ndo makelele yote anataka zema nyao. Sema achana naye. Sikia sasa nikwambie. Sikia hili. Jana ile nilikuwa nimepoa hivi nilivyokuambia. Kurudi hivi nikakutana na bebe mmoja mkali, kaanza kapande hewani, nikasema mama hiki nini?
Sasa mwanangu unazingua.
Nini sasa? Nini?
Unazingua, mimi nakujua vizuri mno.
Eh? Umetumwa au?
Wewe nakujua wewe hamna lolote.
Yaani hamna lolote kivipi yani?
Yaani mimi nakuelewa kabisa kwanza mwanangu.
Oh, umetumwa nini mdogo wangu? Sasa unaposema hamna lolote nini? Ikataa hii. Udogo mshamba kweli wewe. Wewe kumwambia Danija na lolote? Mshamba wewe. Wewe nenda bwana. Bwana nenda.
Oh, Danija, Danija mwaba.
Wala mimi nishachanganya mafaili kibao kichwani mwangu. Yule dogo mshamba eh?
Nimekuelezea mbona kamzozo?
Ah, wewe ni mshamba eh?
Sijajua nini kinaendelea.
Ah, kuna watu watafuatiliana, watu kwani kuna watu watafuatiliana sana mjini hapa.
Juu ya nini?
Ah, nikaniboa kishenzi yani.
Zena!
Wewe. Mwenyekiti alikuja hapa, alileta mashtaka. Anasema mtaa mzima huu watu wote wanakuzungumzia wewe kuwa ni mchawi. Wewe mtoto, tabia za kichawi umezipata wapi?
Shangazi, mimi sijui chochote.
Zena, mimi ni wewe. Zena! Wananishutumu mimi kisa kivuli changu, wanasema nina siri iliyojaa uchungu, lakini huyu ni Zena, machozi yananichoma, ila Zena mwenyewe hajui yule ni nani. Msinihukumu mimi jamani, yule si mimi.
Shogangu, nimechelewa wapi kaka kanichelewesha?
Na wewe na huyo kaka yako. Amefanya nini tena?
Shogangu, nyumbani kuna mapya.
Yapi?
Shoga yangu, kakaangu kanihadisia kwamba alikuwa na Zena. Kwa na Zena, Zena eti amebadilika amekuwa wawili, Zena eti mapacha.
Mapacha?
Mimi mwenyewe sijui, hapo ndo nashangaa. Wewe tangu unapomjua Zena, tangu tunavyosoma naye tangu wadogo, ushawahi kuona Zena hapo wawili au hapo mapacha?
Hapana.
Au ushawahi kusikia tetesi zozote pale kwao?
Hapana, lakini Zena sijajua kwa sababu Zena unajua ni mtu wa kujitenga tenga sana. Au jini yule?
Wewe lakini unavyosema hivyo jini, tangu tunasoma naye Zena, wewe ushawahi kumsikia na hivyo vitu? Ili jipya unajua?
Kakako awe makini, atakuja kufa wewe.
Kwanza tuachane na yote. Safari yetu ipo hamna?
Ah, mimi nilikuwa nakufuata wewe ujue.
Basi twende zetu.
Zena!
Rafiki yangu, watu mimi wananitenga huko mtaani. Kila ninapopita wananiita mchawi. Watoto wananikimbia. Kila ninapopita naogopa mwenzako.
Amna rafiki yangu Zena, usiogope. Katika kipindi hichi kigumu ambacho upo nacho, mimi niko pamoja na wewe. Na kuahidi sitakuacha rafiki yangu, sawa?
Lakini nashindwa.
Mimi nakuahidi sitakuacha kipenzi changu, sawa? Nitakuwa pamoja na wewe, sawa?
Kuna kitu nataka kujua kuhusu Zena. Kwani Zena wako mapacha?
Kwa nini umeniuliza mdogo wangu? Kwani kuna shida?
Mimi
Kuna kama watu wawili wameniambia kwamba Zena anatokea mara mbili mbili. Sasa mimi kwa ninavyomjua Zena, yaani nimekaa naye tangia utotoni, tumekuwa wote pamoja, tunaenda shule tunarudi, sijai kuona hata pacha wake. Kwa hiyo nikaona nikuulize wewe dada yangu, labda unajua lolote kuhusu Zena.
Hapana. Yaani kwa jinsi ninavyoijua ile familia ni muda mrefu sana na ni watu wangu wa karibu mno. Na kama unavyosema wewe na Zena mlikuwa ni marafiki tangu watoto, mmekuwa mko pamoja, ndivyo hivyo hivyo unavyomuona Zena na ndivyo mlivyo hivyo hivyo. Hakuwahi kuwa na pacha wake, na hata shangazi yake hakuwahi kuniambia, hata kama ingekuwa ni siri, hakuwahi kuniambia kama Zena ana pacha wake. Hapana. Tuna siri nyingi mno, lakini hakuwahi kuniambia chochote kuhusu kwamba Zena ana pacha wake. Hii ni stori mpya leo naisikia kwako. Yaani unamwona yule Zena jinsi alivyokuwa rafiki yako tangu utoto, shuleni, nyumbani, mnacheza pamoja, ndivyo hivyo hivyo mlivyo wawili, ndivyo hivyo hivyo. Jinsi unavyomuona wewe peke yake, yule hana pacha, na mimi namuona vile vile. Na kuhusu hata kama ungekuwa kuna siri, shangazi yake asingenificha kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, tuna siri nyingi, tunaongea mambo mengi sana. Kama angekuwa na pacha wake yule, angekuwa kashaniambia. Lakini yule yuko peke yake bwana, hana pacha.
Ah, sawa dada, mimi nataka kujua hilo tu.
Lakini kwa nini umeniuliza hivi? Hamna shida kweli? Usinifiche.
Hamna shida yoyote dada yangu. Mimi nataka tu kujua.
Basi sawa, kama hamna shida vizuri.
Haya dada yangu, mimi natoka basi, nikirudi nikute tayari tena mambo yetu.
Kwa kula wewe hujaacha tu.
Wewe, sasa ndio mdogo wako nife nisile au?
Uachi tu. Yaani wewe mroho tangu mtoto mpaka unakuwa bado mroho. Haya.
Hatari, haya.
Shoga yangu, baba yangu alinifundisha jambo moja kabla hajafariki. Aliniambia hivi, kama nitakuwa na jambo lolote lile ambalo linaumiza kichwa changu, akili zangu, ubongo wangu, nimtafute mtu japo huyu mmoja niweze kumsimulia hilo jambo. Huyo mtu atanisaidia kunichangia mawazo. Shoga yangu, nimekuja. Kuna jambo ambalo linaniumiza kichwa changu sana, mpaka najihisi kama nataka kuchanganyikiwa. Mwenyekiti amekuja nyumbani kwangu, ameniambia binti yangu Zena mtaa mzima huu anasifika kuwa yeye ni mchawi, na amenipa sharti mpaka inapofika saa 12 leo niwe nimehama ndani ya mtaa huu. Ndugu yangu, nimekuja kwako. Najua wewe na mama Zena mlikuwa marafiki wakubwa sana, na Zena umemlea wewe. Naamini kama kuna jambo lolote linalomhusu Zena, wewe utakuwa unalijua. Tafadhali shoga yangu, niambie kama kuna kitu chochote nyuma ya pazia kinachomhusu Zena, niambie nikijue.
Shoga, mbona mimi sijui chochote kuhusu Zena? Na kama ningekuwa najua, ningekwambia. Kwa nini nikufiche? Sina ninachokijua.
Ndugu, usinifiche. Kama kuna jambo unalolijua niambie. Mimi mwenyewe kwa macho yangu mawili haya nimemuona Zena akibadilika. Nikitizama huko namuona Zena, nikigeuka huko namuona Zena. Nilivyosema ngoja nimtizame huyu, nirudishe tena macho yangu huku, Zena wa huku hayupo tena, kabaki Zena wa huku tu. Ndugu yangu, kama kuna siri yoyote unajua kuhusu Zena, chonde chonde niambie mwenzio. Nadhalilika mtaani.
Bwana, mimi naomba hiki kitu nitakachokuambia iwe siri yako. Uitunze hii siri kama nilivyoitunza mimi kwa miaka mingi sana. Niliitunza hii siri kifuani kwangu, sikuwahi kumhadisia mtu yoyote. Tafadhali naomba unistiri, uwe na kifua. Zena Iko hivi,